Kuna kisa cha Yusufu katika Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka 12, lakini mimi nimechukua kipengele kimoja tu nikinukuu hicho ili kukomboa wakati. Anasema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Yaani Yusufu alikuwa ni mtumwa wa bwana wake anaitwa Potifa. Potifa ana mke wake aliyemtamani Yusufu. Ikafika mahali ambapo uzalendo ukamshinda, akamwambia Yusufu, mke wa Potifa, lala nami, tuko wenyewe, hii kesi niachie mimi. Yusufu anamwambia, ukisoma ile mistari, anajieleza kwamba huyu bwana ameniheshimu sana, amenikabidhi vitu vyote viwe chini ya usimamizi, isipokuwa wewe tu mke wake. Hajanipa ruksa juu yako. Sasa anasema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Kumbuka nilikupa tafsiri ya hofu ya Mungu ni kuogopa kumkosea Mungu. Hofu ya Mungu ni kuogopa kumkosea Mungu. Yusufu anaonyesha hapa kinachomfanya akatae sio kwamba mke wa Potifa hakuwa mzuri. Wale watu walikuwa hawaoi hivi hivi. Ilikuwa ni mabinti warembo ambao wamepita viwango vya urembo ndio wanawachukua hao. Kwa hiyo alikuwa mrembo. Pili ni mke mwenye mamlaka ndiye ametaka. Angekuwa Yusufu wa leo hii angesema, sikataka mwenyewe. Kwani kuna shida gani? Mimi sijafanya chochote, yeye mwenyewe. Akasema, kinachonifanya nisikubaliane na wewe, naogopa kumkosea Mungu wangu. Vijana, huyu Yusufu alikuwa na miaka kati ya 26 mpaka 28 wakati anapatwa na jambo hili. Alitoka jela kwenda kuwa mfalme akiwa na miaka 30. Kwa miaka 26 mpaka 28. Vijana wangapi wana miaka 26 mpaka 28? Onyesha mkono walioko hapa. Nyosha. 26 mpaka 28. Aya, ongeza mpaka 30, nyosha mkono. Mnaogopa eh? Au ninyi mshashindwa kujizuia nini? Kizazi cha leo kinasema kwamba hii haiwezekani. Ndio kizazi cha leo. Kwa taarifa yako, Yusufu aliweza. Kama Yusufu aliweza, tena Yusufu akatu hajajazwa Roho Mtakatifu, wewe je? Nini kinashindikana? Hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndani ya Yusufu ilimfanya ashindwe kutekeleza ombi la yule mwanamke, mke wa Potifa. Hofu ya Mungu ni kinga dhidi ya dhambi. Hofu ya Mungu ni nguvu ya kujikinga, kujizuia. Hofu ya Mungu ni hisia ndani ya nafsi inayokupa hali ya kujizuia kumkosea Mungu. Nitaje mtu wa tatu ambaye kwangu mimi ni role model katika ujana wangu. Wakati wa ujana wangu huyu alinivuta sana, anaitwa Danieli. Danieli alikuwa na kikundi chake cha vijana wenzake wa 4, lakini yeye alinivutia kwa sababu ya msimamo wake. Kumbuka walipelekwa utumwani Babeli na wakatengwa wao kama vijana waliotakiwa kufanya kazi ikulu kwa mfalme, na wakapewa heshima kwamba sasa watapewa vyakula na vinywaji anavyokula mfalme. Sasa vile vyakula na vinywaji huwa vinatolewa kafara kwa mashetani, vinawekwa wakfu kwa mashetani. Na Wayahudi walizuiliwa kula vyakula vya aina hiyo. Sasa Danieli yuko utumwani, sio katika nchi yake. Bado hata utumwani anasema, tusome sasa hapo hayo maneno. Danieli 1 mstari wa 8 mpaka wa 9. Danieli 1:8 mpaka 9. Nasoma kwa haraka. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala divai aliyokunywa. Basi akamwambia yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Naona jinsi ambavyo Danieli, hii ni hofu ya Mungu, yuko utumwani, na kama ingelikuwa ana sababu za kula angekula, kwa sababu kwanza siko utumwani. Sasa Mungu gani kama amekubali watoto wake waondoke katika nchi yake kwenye hekalu ambao walikuwa wanaabudu na kutunza maadili ya kiibada. Sasa wako utumwani kwa mfalme wa kipagani na wamechukuliwa bila kutaka, wameingizwa katika mfumo huo. Kwa nini wasile? Alikuwa na sababu zozote za kutokuzingatia hayo maadili, lakini kwa sababu ya hofu ya Mungu aliazimu moyo. Hilo ndio mimi linanigusaga kwa nini? Aliazimu moyoni mwake hatajitia unajisi, na akachukua maamuzi magumu. Anamwambia yule mkuu wa matowashi kwamba naomba unilinde, naomba ruhusa mimi nisile hivyo vyakula. Ukisoma kisa kizima, yule mkuu wa matowashi anamwambia wewe unataka nichinjwe na mfalme? Yeye ndiye ameagiza, alafu mimi nikataza, nataka nichinjwe. Daniel akamwambia usiwe na wasiwasi, nikuhakikishie kwamba hebu sisi tupe maji tu na mtama. Neno mtama ilikuwa ni mboga mboga. Tupe maji na mboga mboga kwa siku hizi 10. Alafu tulete mbele hao vijana wengine waliotolewa pamoja na sisi. Ukiwa tuna afya mbovu mbovu basi, lakini kama tutakuwa tuko vizuri tuendelee sisi na msimamo huu. Kweli yule mkuu wa matowashi akasema okay, tujaribu kwa siku 10. Wakajaribu kwa siku 10, wanakula majani tu na maji. Walipoletwa pamoja na vijana wengine waliokuwa wanakula vyakula vya mfalme na divai ya mfalme, akina Daniel wakaonekana wanang'ara, wana afya bora inayovutia zaidi kuliko hao wengine ambao walikuwa wanakula vyakula vya mfalme. Ndio maana Mungu akampa Danieli kibali na huruma mbele ya mkuu wa matowashi, baada ya kuweka mazingira magumu kwamba sasa hapa Mungu, mimi sitaki kujitia unajisi, sasa wewe nitetee. Na akafanya hivi. Hello. Unaona, hofu ya Mungu Inamfanya Danieli mpaka anakuwa mbunifu ni namna gani hataki kujitia unajisi, na anamuhusisha mpaka Mungu kwa imani kwamba tujaribu, tujaribu, tujaribu uone. Hiyo ni mifano bora. Mfano wa mwisho ambao ni bora, iko mifano mingi, naruka na kuja kwa mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo katika Agano Jipya. Na hapa nisikilize sana kwa makini. Ukisoma katika Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 9, Waebrania 5:7 mpaka 9, na nukuu: yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Mwisho wa kunukuu. Yesu Kristo alipovaa mwili wa binadamu, kitu sifa ya kwanza iliyomtambulisha kama binadamu ni kumcha Mungu, ni hofu ya Mungu. Na huyo ndiye kielelezo chetu. Unaweza usifanane na Ibrahimu, unaweza usifanane na Yusufu, unaweza usifanane na Ayubu, unaweza usifanane na Danieli, lakini tunao mfano bora zaidi kuliko hao, ni Yesu Kristo, ambaye ndiye mjumbe wa Agano Jipya, ambaye anasema njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hiyo maneno hayo ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hiyo ndiyo hofu ya Mungu, kumcha Mungu. Sasa maneno tuliyoyasoma hapa, kuna vipengele ambavyo nataka uvizingatie. Sisi tunaposema tunaomba Mungu au tunakwenda kuomba Mungu, tunachoangalia ni kuomba, na tunachokiangalia ni majibu ya maombi yetu. Ambacho hatukiangalii kwa kujitathmini, je, tuna hofu ya Mungu? Tunayo hofu ya Mungu? Maandiko tuliyosoma, kilichomfanya Yesu akajibiwa maombi yake. Kwanza, siri kubwa ya mcha Mungu ni muombaji na muombezi. Hilo la kwanza. Kwa sababu mtu anakuwa muombaji na muombezi kwa sababu anamtegemea Mungu. Anajua kwamba hawezi isipokuwa Mungu Aridhie. Kwa hiyo anatangulia kuwasiliana na Mungu apate kibali.